Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wimbo mpya ambao bwana umeweza kutoka, inaitwa Addiction.
Okay.
Addiction manake kitu
Kimekuzidia yani ulevi yani tunasema kwamba ume be addicted yani Kiswahili chake ni kigumu lakini ni umepagawa yani na kitu fulani.
addicted, yani manake ni kwamba kitu kime addiction manake yani kitu kimeenda beyond kila kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa, yani kimeenda nje ya kiwango ambacho mimi nime addicted sana na madawa ya kulevya, eti manake uko nje ya kiwango.
Okay. Kwa manake yani manake bila kufanya hicho kitu manake huwezi uka feel comfortable. Kwa hiyo
Sasa ngoma bwana inaitwa Addiction, ni Ibraah featuring Harmonize. Tutaenda kuichambua kidogo hapa.
okay.
Imetembea sana bwana. Tunavyoongea sasa hivi na masaa 8 lakini na views 90,000, alafu ni audio.
Imetembea sana, imetembea 90,000, imetembea sana.
Audio.
Wako vizuri sasa hivi na wana mashabiki sana. Konde Gang wakitoa kazi zinatembea, wako poa mno.
Sasa tuisikilize hapa.
Mwendo wa mapiano tu sasa hivi.
Amapiano. Naona iko namba 16.
Harmonize kwa mapiano sasa hivi naweza kusema ndo msanii ambaye wa kibongobongo ameshafanya mapiano nyingi.
Sana sana kwa sababu Harmonize Sandakalawi.
Tumeona pia jana alikuwa studio na Angela ni ya mapiano. Kwa ameamua kazi sasa hivi.
Ya ile na Angela. Moko.
Moko Genius.
Pombe, pombe,
Pombe.
Kumbe akina Mario.
Yani yuko addicted na pombe.
Rais alisema kwamba mnavyoimbia wenzenu mapombe na nyie mnywe.
Mwe mnakunywa. Yasema kwamba Mario yeye hanywi lakini anaambia bia ni tamu. Sasa amejuaje kama ni tamu? Lakini yeye hanywi.
pombe, pombe, pombe.
Sikia kikozi hicho. Asivi nani pia Harmonize na nili yake ni kikozi.
Harmonize. Kwa moshi nini unakuwa umekupalia ndo unakoa.
Kama mbuzi.
Jeshi.
Kwanza pombe ni dawa,
Kwanza pombe ni dawa.
Ibraah huyo ndo anasema hivyo. Kwa maana Ibraah naye anapiga ngada na lii pombe.
Pombe ni dawa. Unaweza ukawa unaimba lakini haunywi.
Eti kumbe pombe ni dawa.
Kwanza pombe ni dawa.
Kwanza pombe ni dawa.
ukiwa na msongo mawazo inakuweka sawa.
Kweli.
Ukiwa na msongo wa mawazo kwa muda,
Inakuweka sawa lakini mawazo yanabaki pale pale. Kesho ukija kuamka kile kitu kinakuwa kiko pale pale, kama ulikuwa unadaiwa na deni liko pale pale. Kwa hiyo ulikuwa umejisaulisha kwa muda, umejitoa tu akili, lakini utakunywa sana pombe kama dawa ya deni ambayo dawa ya deni kulipa.
Kweli.
Wewe pombe sio kahawa,
Kwamba ukinywa lazima hautolewa.
Uleo, pombe sio kahawa.
Ukinywa lazima utalewa.
kama uziwezi usizidishe utapagawa.
Kabisa.
True story.
Wewe mwenzenu nikinywa pombe zinashuka kwa chini na
Nani ashakuimba wimbo huyo? Haya maneno hayo ni Aslay nani kwamba nikinywa Nay wa Mitego kwenye ule wimbo sasa kwamba wengine wakinywa pombe zinashuka kwa chini si nini nini, wanachukua madada wanaenda kufanya niaje niaje. Wimbo gani wa Nay wa Mitego anaimbaga mambo ya pombe pombe? Kwamba nikinywa pombe mimi zinashuka kwa chini. Kwa hiyo unakuwa unatamani kuwa na mwanamke, unatamani vitu kama hivi.
kichwa kinakuwaga cha moto, na sio za kupima pombe iwe
Sio za kupima pombe.
dopwe barini zinanishikaka ndo changamoto.
Ibraah huyo.
Sawa sawa.
Na enjoy japo nikinywa na kunja sura ni
Sema Ibraah yeye ameimba. Yaani kanuni ya mapiano iachie beat iongee, lakini yeye Ibraah mwanzo mwisho.
Lakini yeye kaimba. Sawa sawa.
moja ya utamu wa pombe sitoboi sasa
Anasema toboi.
Pombe.
Pombe ni tamu sana.
Sito hatobo.
nikamate chura nazima takisi kikombe
Akamate chula, mtoto anamkatikia kwa pembeni nini, afu ameshakunywa pombe zake, afu mtoto anajileta kucheza. Usiombe akakamata chula, akamata wowowo.
Hii South Africa sasa hivi bongo imehamia.
Sana. Watanzania wanapenda kutembea na upepo.
Acha. Kwa mtu ambaye sasa hivi ambaye abakia ni Alikiba tu.
Yao yao. Mapiano ambaye hajafanya. Yao yao.
Kumbe hicho kikohozi haka kinaenda na biti.
Harmonize kinaendelea na beat, umu kaamua kutembea nacho.
Nikizinywa na shushia na ndumu.
Vijana acheni kuvuta mihadarati.
Sasa Harmonize anasema nekezenjwa na joshia na duma.
Alafu sasa hivi nyimbo zake Harmonize lazima kidogo ndumu azitaje, kataja kwenye teacher.
Asipozitaja ataonekana anavuta au kikohozi tu kinamaanisha jamaa yuko vizuri.
Kwenye ile teacher anasema kwamba nishawasha changu kijiti, sijui nimefanye fanyeje, jicho shakuwa nyanya. Alafu naomba tena akishapiga pombe anashushia na ndumu.
Basi hiyo glasi naiona kama dumu.
Nini?
Akishapiga pombe akashushia na ndumu. Glasi anaona kama vile dumu kubwa.
Nasikia hata mlevi akiwa anatembea hivi akawa anarukaruka, akikutana hata na kamtaro kadogo anaona bonge la mtaro.
Anaweza kalala hapo hapo sasa nilishindwa kuvuka. Akaamua tu kupiga usingizi.
Hapa niogelee.
Hapa maji yanaweza kanipeleka haya. Akiwa tu hata kuna hata kikaratasi kinapita sema tayari mamba hiyo, mamba hiyo.
Nikizima na jeni humu humu.
Akizima naombeni mniache humu mpe mbali.
Umo umo yani kwa maana yake
Na usishangae ni kila muhudumu.
kumshangae mkimwona yuko na mdumu anambambia ni pombe.
Sipendagi kuwa soba, mixa na madeni ya vikoba.
Useme ni kwamba hawa wanachokiangalia sasa hivi ni ngoma club watakuwa wanacheza wapi, watu wasema yani watu wakishalewa, weke huyo, weke huyo Harmonize na pombe.
Bora ninywe hata viroba, uzeeni nitatubu toba.
Bwana nye viloba uzeeni atatubu toba.
Kulewa ni kule kule, japo chupa na rata za pombe
Kulewa ni kule kule, japo chupa na ladha za pombe ni tofauti.
Kulewa ni
tofauti. Tova. Na munao kunywa Hennessy, sisi wa savana, msitupandishie sauti.
Kwa Wahenesi wanajikutaga klaski sana, bei gari nini.
Wale waende sasa najiona
Kwa hiyo mnaweza kusema kwamba unaokunywa Hennessy msitupandishe, msituone sisi ni maloko bia.
sisi wa savana.
Jaba. Mimi napendaga kulewa lewa, bebe ni kuwe na mtoto toto.
Wanasema yani raha ya pombe wakinaendana ukiwa na mtoto pembeni.
Okay? Mtoto manake mwanamke au mtoto wako umembeba umeenda naye kule kuenjoy. Kwa hiyo ushakunywa eh?
Nani?
Wewe. Tanzania kuuliza maswali, ushakunywa nani? Naongea na nani? Mimi? Sidhani.
Ameshapigaga.
Ushakunywa? Sawa sawa. Kwa hiyo lazima
Shapigaga kuna kipindi zitokaga ngoma zilikuwa zinaitwa tingisha.
pombe zile za kama za kienyeji fulani hivi nini.
Kama tapu tapu fulani hivi.
Watu shakunywa mpaka Zanzibar tukizani ni maziwa, kumbe ni pombe. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.